Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Naitafuta Furaha Yangu, iliyoandikwa na mtunzi Mogi Shine. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012, na nikujuze tu kwamba kama kawaida hapa YouTube leo tuko episode hii ya pili ya simulizi hii nzuri. Lakini kama uko na SMX app kwenye simu yako, basi na uhakika kwamba hii itakuwa imekwenda mbali zaidi. Kama sio imemalizika, basi iko kwenye episode za mwisho kabisa. Kwa hivyo cha kufanya ni kudownload application ya SMX app Play Store, halafu na enjoy simulizi hii nzuri inaitwa Naitafuta Furaha Yangu. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza tulipoishia, Bwana Juma pia alikuwa na mpango wa kuondoka na nyumba ile ya yatima hawa akina Adnan pamoja na wadogo zake. Na sasa alikuwa anampatia mchongo Bwana Daniel kwamba aibe ile bodaboda ambayo Adnan alikuwa anafanyia kazi. Halafu Bwana Juma anamdai sasa kwa nguvu Adnan kwamba mpatie bodaboda yake. Na alikuwa anasema kwamba anajua hawezi kumlipa, kwa hivyo atamdai kwa kusema kwamba mlipe nyumba ile. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya pili. Daniel alitabasamu sana na kusema kwamba hiyo ilikuwa ni kazi ndogo, ataifanya upesi tu na nyumba wataweza kuipata kiulaini kabisa. Basi Juma aliaga na kisha kwenda zake Kinyerezi, na kwa alikuwa anamwacha Daniel akiwa anasuka mipango kusudi waibe pikipiki ambayo Adnan ndio alikuwa anaifanyia kazi. Daniel alimpigia simu Kevin yule ambaye alikuwa dereva na ndiye aliyemgonga Ali pamoja na mke wake kwenye gari ile siku na kupoteza maisha. Na Kevin huyo ndiye aliyemuulia Adnan wazazi wake. Kwa hivyo kwa mara ya pili nyingine pia alikuwa anapewa kazi na Daniel aibe ile pikipiki ya Adnan ambayo hii alikuwa amepewa mkataba wa kuiendesha na Juma. Oya Kevin, nataka nikupatia mchongo. Njoo hapa Tabata Bima basi nikuonyeshe bodaboda fulani kusudi uibe. Alafu kisha iba tunauza. Lakini tutakuwa watatu, mimi, Juma pamoja na wewe. Pesa tutagawana mtu wangu, au sio? Upande wa pili Kevin alijibu pia. Daniel, usijali kabisa, nakuja sio muda mrefu Alafu sasa hivi sina pesa, basi itakuwa ni poa sana kama unanipatia hilo dili. Ngoja nije sasa hivi basi. Kevin alikuwa na kagongo la mboto. Alipanda daladala mpaka maeneo ya Tabata Bima alikokuwa amekutana na Daniel, na kisha alikwenda kijiweni ambako Adnan alikuwa anafanyia kazi. Basi Daniel alimwonyesha Kevin pikipiki yenyewe. Alafu dogo mwenyewe ndio wale wazazi ambao uliwagongaga na gari na kuwaua wale. Kevin alitabasamu tu na kisha kuuliza, kwa hivyo nikimpora pikipiki na wewe ni muue ama namna gani? Nichukue pikipiki tu ama nimuue na yeye? Daniel akajibu, haina haja ya kumuua. Wewe chukua tu bodaboda, alafu akizukua mtulize tunaopanga, kisha chukua bodaboda sepa. Kevin alimuonyesha Daniel. Unaona huu msumeno we? Sasa namchukua hapa kiulaini kabisa. Alafu namwambia kwamba nipeleke mahali, nikishafika kwenye maeneo yangu nitamwekea msumeno shingoni. Pikipiki ataacha mwenyewe na kisha kuondoka. Basi Daniel aliondoka na kisha kurudi nyumbani, na huko Kevin alikuwa anamfuata hadi nani. Wewe dogo vipi, nataka nipeleke Ununio mara moja. Kuna mahali naenda kujenga, vipi itakuwa bei gani? Hadi nani akiwa juu lolote akamjibu Kevin. Bosi, hapa utanipatia 20,000 tunakupeleka chap tu. Kevin kwa kuwa alikuwa anajua kusudi lake, wala hakubisha kabisa kutoa shilingi 20,000. Alimpatia Adnan kisha akamwambia dogo twenzetu. Adnan aliwasha pikipiki na kisha safari ya kuelekea Ununio ilianza. Basi tukurudi nyumbani sasa. Daniel alivyorudi pale nyumbani alimkuta shangazi ambaye ni kipofu. Alikuwa ameacha mlango wazi kabisa. Shangazi alikuwa amejilaza chini kwenye godoro na huku alikuwa kavalia gauni tu. Shangazi hakuwa mzee sana. Alikuwa na miaka kama 27 hivi. Kwa hivyo alikuwa ameumbika kweli kweli. Shepu yake alikuwa amejichora ndani ya gauni, alikuwa anaiona vizuri kabisa Daniel. Daniel akawa anawaza tu, leo si ndo leo bwana. Hapa mke wangu hayupo na wewe ni kipofu huyu. Kuja sasa nimnyatie hapa, nikifika na mzima mdomo gauni na mchana, alafu nafanya yangu. Kweli Daniel hakuwa ni mtu mzuri kabisa. Aliweza kuingia chumbani kwa yule shangazi kimya kimya. Alimvamia kipofu wa watu bila ya ridhaa yake. Alimziba mdomo na huku mkono mwingine alikuwa anashana gauni ambalo alikuwa amevaa shangazi. Daniel alikuwa na nguvu sana. Aliweza kumdhibiti shangazi na kuweza hata kufanya chochote kile. Alimfunga mikono na miguu na kisha akamchania nguo zake. Daniel hakujali kabisa upofu ambao shangazi alikuwa nao. Alianza kumwingilia kimwili shangazi mara baada ya kushindwa kupiga kelele kusudi ajiokoe. Akajikuta akiwa anabakwa mchana kweupe kabisa.
Daniel akiwa anamshughulikia tu shangazi, kumbe mke wake naye alikuwa ndo anarudi. Mke aliingia ndani kimya kimya. Alishangaa sana kuona kwamba mlango ulikuwa wazi. Alimuita Daniel lakini aliona palikuwa kimya. Ndipo sasa aliposikia purukushani za mtu akiwa na hema kwa kasi sana. Mke wa Daniel akajiwazia kwamba kwenye chumba cha hao watoto kulikuwa na kitu gani? Ama ni kipofu atakuwa amedondoka. Kufika kule na kulikuta mlango uko wazi kabisa. Alivyoangalia alimkuta mume wake yuko juu ya mwili wa shangazi. Wakati ule Daniel alikuwa anaongeza kasi, sijui alikuwa anakaribia kufunga goli ama namna gani. Kabla hajaachia shuti alivutwa na kujikuta akiwa anaachia risasi hewani. Daniel alidondokea chini kucheki nani alikuwa amemtoa kwenye starehe yake. Alishangaa sana kuona kwamba alikuwa anatandikwa kibao na mke wake. Daniel hakujali kama yeye alikuwa na makosa na tamaa za mwili wake. Vile vile hakujali kabisa kama alikuwa ni msaliti wa ndoa yake na mke wake. Alimkata kibao mke wake na kisha kumwambia, "We mpuzi vipi, mbona nikatisha utamu mimi hapa? Kwanza sikupendi jitu lenyewe hata alizai. Hivi nilikupendea kitu gani we mbwa wewe?" Alimpiga tena mke wake ngumi ya sikio. Maskini mke wake alitua chini kama gunia na kupoteza fahamu pale pale. Daniel alimtazama shangazi na kisha kujisemea tu katika moyo wake, "We kipofu ni mtamu bwana, hata sijui nirudie tena." Lakini hakufanya vile. Aliondoka zake nyumbani na kisha kumwacha mke wake kazimia pale pale. Na vile vile shangazi alikuwa amefungwa mikono pamoja na miguu kwenye tendegu. Mdomoni alikuwa amemlisha matambala ili kusudi asiweze kabisa kupiga kelele, na tena alikuwa yupo uchi wa mnyama kabisa. Tukirudi sasa katika maeneo ya Ununio, nako Adinani alikuwa amekaribia kufika sehemu moja ambayo hii ilikuwa na miti miti na nyumba ambazo hizi zilikuwa zitumike kutokana na kwamba eneo hilo lilikuwa linajaa maji wakati wa mvua. Kevin alimwomba Adinani amshushe maana alikuwa amebanwa na mkojo. Adinani naye alifanya vile kwa sababu ilikuwa ni mchana na barabara ilikuwa ni nyeupe kabisa. Kevin alivyoona Adinani kasimamisha pikipiki, hakupenda kabisa kupoteza muda. Alitoa msumeno na kisha kuweka shingoni mwa Adinani. Sauti ya kibabi ilisikika tu, "Wewe dogo, chagua moja sasa. Nikate shingo yako alafu niondoke na bodaboda, ama uache bodaboda niondoke nayo alafu nikuache salama." Adinani alitetemeka sana mwili wake, na kabla hajajibu chochote aliwakumbuka sana wadogo zake ambao hawa walikuwa wanamtegemea kula pamoja na kulala, walikuwa wanamtegemea mavazi pia. Leo hii yeye alikuwa anauliwa kisa pikipiki. Adinani alinyosha mikono yake na kusema, niachie roho yangu tu, mimi nishazoea mateso. Kevin alikuwa ni jambazi asiyependa kuacha mtu salama. Alipitisha msumeno shingoni kwa Adinani akamsukumiza Adinani kwenye mtaro, kisha alichukua pikipiki na kuondoka zake. Lakini katika eneo hilo kulikuwa na watembea kwa miguu wengi tu. Walikuwa wanashangaa sana kuona Adinani alikuwa anadumbukizwa kwenye mtaro. Ndipo alipaza sauti za mwizi. Wao hawakuwa na pikipiki, ilikuwa sio rahisi kabisa kumkamata Kevin. Kevin alichochea gia na kisha kutokomea, na huko alikuwa anamwacha Adinani kwenye mtaro. Watu waliweza kufika mahali pale Adinani ambapo alikuwa amedondokea. Walishangaa sana kuona damu ilikuwa inatoka kama bomba la maji shingoni mara baada ya kukatwa na msumeno shingoni. Watu kwa mshangao sana waliogopa na huku walikuwa wanasema, maskini wamemchinja kaka wa watu, anakufa shingo yote imekatwa jamani. Adinani muda ule hakuwa anajitambua kabisa. Alikuwa amedondokea tu mtaroni, kichwa chini, miguu juu, halafu shingo ilikuwa imekatwa na msumeno. Adinani alijikaza mno na kisha kudumbukia vizuri kwenye mtaro. Hakuumia kichwa kwa sababu alikuwa amevaa helmet muda ule. Adinani akiwa hoi alikamata shingo yake kwa mikono yake miwili kusudi kuzuia damu isitoke kwa wingi, na kumbe hakuwa amekatwa shingo yote, lakini alikuwa amejeruhiwa kweli kweli. Watu walianza kuja na kisha kumwangalia bila kutoa msaada. Bodaboda wa Ununio pamoja na Bahari Beach walipata taarifa kwamba bodaboda mwenzao alikuwa amenusurika kukata shingo yote na kisha ameporwa pikipiki yake. Basi walikusanyika wote katika eneo hilo. Kiukweli bodaboda walikuwa na umoja, walikuja bajaji na kisha kumwaisha Aidan hospitali, maana hali yake ilikuwa ni mbaya kweli kweli, yani alikuwa hajitambui kabisa Aidan. Dereva wa ile bajaji aliuliza tumpeleke hospitali gani ambayo atapata matibabu haraka. Waliwaza kwanza na kisha wakasema tumpeleke Msasani, maana huko Ununio hamna hospitali kubwa. Bodaboda walishirikiana vizuri mpaka hospitali, lakini walipitia kituo cha polisi na kisha kupewa kibali cha kwenda kumtibu Adinani. Wakati anaingizwa hospitali, kwa bahati nzuri abiria Zumra ambaye alishawahi kumpeleka Masaki na kisha akampeleka Sinza, halafu baadaye akamlipa shilingi 100,000. Wakati Adinani anashushwa kwenye bajaji, Zumra naye alikuwa anapanda kwenye gari yake akiwa na rafiki yake. Zumra alishtuka sana na kusema, Jamani, nimesisimkwa mpaka mwili. Rafiki yake akauliza, kwani umeona kitu gani? Hebu endesha gari bwana tuondoke. Zumra alimwangalia tu rafiki yake na kisha kuzungumza. Suhaila, yani nimeona kijana ile kaletu kabisa anaingizwa hapa. Amejaa damu kabisa, sijui amepata ajali ama ni kitu gani. Suhaila akamjibu Zumra, wewe kama hutaki kuendesha gari basi pisha njoo ukae huko, mimi niendeshe gari. Zumra alishusha pumzi na kisha aliwasha gari kusudi aondoke, lakini ghafla alikanyaga breki na kusema, we Sulai, hebu subiri kwanza, huyu kijana mbona aliyopitishwa hapa, mbona kama sura yake sio ngeni kabisa machoni mwangu? Sijui hata nimeshawahi kumwona wapi jamani. Zumra alifungua mlango wa gari na kisha alishuka na kuingia tena pale hospitali ya Masana. Alienda moja kwa moja mpaka chumba cha watu mahututi, lakini ile tu anafika mlangoni hakuwa na chochote kile. Daktari alifunga mlango na kisha kusema, kwa sasa tunaomba uvumilivu kidogo, tunamtibu huyu mgonjwa. Basi Zumra hakutaka kabisa kumsumbua dokta. Alitoka na kisha kuwasha gari na kuondoka na rafiki yake Suhaila. Hadi nani alipoteza fahamu muda ule. Madaktari walianza kumtibia na kutoa damu na kisha kumshona mahali ambapo alikuwa amekatwa na msumeno pale shingoni. Tukirudi sasa katika maeneo ya Tabata nako kulitokea timbwili. Mara baada ya Daniel kufuma na mke wake akiwa anambaka kipofu shangazi, Daniel alikuwa anazidi kuonyesha ubabe. Alimpiga mke wake mpaka alizimia. Lisaa lizima lilipita ndipo Mudrik na Nusra sasa walikuwa narudi kutoka shuleni. Nusra alifika mlangoni. Alishangaa sana kumkuta mke wake na Daniel alikuwa amelala. Nusra alianza kumuita shangazi pale pale. Shangazi, na wewe pia umelala, shangazi yetu. Lakini mke wa Daniel alikuwa bado tu kazimika vile vile. Mudrik ambaye yeye alikuwa ni mkubwa alifungua dirisha kusudi apate mwanga. Ndipo sasa alipokutana na shangazi akiwa uchi na huku alikuwa amefungwa kamba. Mudrik alishukua shuka na kisha kumfunika shangazi yake. Alitoka mpaka kwa Mama Joy, rafiki wa marehemu mama yake. Alifika na kisha kumkuta anafagia uwanja wa nje, maana kutoka wanapoishi hadi kwa Mama Joy hapakuwa na umbali kabisa. Mudrik anamuita Mama Joy kama mama mdogo, japo sio wa ukweli, lakini jina hilo ndio alilokuwa amezoea kumuita kutokana na rafiki ambao walikuwa nao mama yake pamoja na Mama Joy. Mama mdogo, naomba twende ukaone nyumbani. Nimekuta shangazi amefungwa na pia shangazi mwingine amelala wala hazungumzi. Yalikuwa na maneno ambayo Mudrik alikuwa amezungumza. Mama Joy aliacha kufagia na kisha kuuliza, unasemaje Mudrik? Aliuliza vile na alikuwa anaweza kutembea kwa upesi ili kusudi kuwahi ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemkuta shangazi. Ni kweli alifika na kisha kukuta hali mbaya kweli kweli. Alianza kumfungulia kamba shangazi kisha akamtolea matambala mdomoni. Akamuuliza shangazi ni kitu gani kilikuwa kimemsibu? Nani alikuwa amemwingilia kimwili? Maskini shangazi kipofu alianza kulia tu na kusema kwamba alikuwa amebakwa na mtu na alikuwa hajamsikia hata sauti yake. Aliingia na kisha kuanza kunichania nguo. Basi Mama Joy alimkalisha shangazi chini na kisha akaanza kumburuza mke wa Daniel kumtoa nje mara baada ya kugundua kwamba alikuwa amezimia. Alianza kumpepea na kanga. Zilikatika dakika 15 bila mke wa Daniel kuzinduka. Kiukweli alikuwa hajielewi kabisa. Ndipo sasa aliponyosha shingo yake na kuuliza ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemtokea. Mama Joy alimwangalia sana mke wa Daniel na kumuuliza, hebu niambie, nimewakuta chumbani wamezimia na shangazi ya hawa watoto pia amebakwa. Ni nani amefanya hilo tukio? Kabla mke wa Daniel hajamalizia, Daniel akarudi na upanga mpya kabisa akiwa anamnyoshia Mama Joy na kumwambia, wa mwanamke, jiangalie sana wewe. Umetoka kwako na kuja huku kufanya kitu gani? Hicho ambacho nataka kudadisi, jiangalie sana wewe. Usije ukapoteza shingo yako bure, kwanza ondoka hapa. Mama Joy alimwangalia sana Daniel ambaye ni mrefu wa wastani ambaye alikuwa amejazia kimazoezi. Aliona kama akizungumza chochote basi ni kweli kabisa naweza kulambishwa panga. Mama alichukua ndala zake na kisha alivaa taratibu na kuondoka zake. Daniel hakuishia hapo tu. Aliingia ndani na kisha kutoa mabegi ya mke wake na kutupa nje kisha akamwambia, sepa basi naenda kwenu. Ndio mimi umenifumania tena, nafanya mapenzi kwa nguvu ndio. Kwa hivyo sitaki kukuona hapa, ondoka na wewe. Kiukweli nyumba ilikuwa inazidi kuingia mkosi zaidi. Mke wa Daniel alitimuliwa na kuondoka zake. Ndipo Daniel sasa alibaki peke yake tu na huko moyoni alikuwa anajisemea, mambo si ndio haya sasa. Hadi na amekufa na sasa kipofu nitakuwa nafanya huu mchezo kila siku ninavyotaka. Alafu na hivi vitoto pia nitavipakia kwenye gunia na nikavitupe Mbagala huko, maana vinatia vizuizi tu hapa. Basi Danieli aliingia chumbani kwake, Mudrik pamoja na Nusra walimshika mkono shangazi yao na kwenda kijiweni ambako alikuwa anafanyia kazi kaka yao Adinani.
Waliuliza na kisha kuambiwa kwamba Adnan alikuwa amempeleka abiria Undunio, lakini hajarudi bado mpaka muda huu. Shangazi aligoma kabisa kurudi nyumbani. Ndipo alikaa pale kijiweni kusudi wamsubirie tu Adnan bila kujua Adnan naye pia alikuwa amekumbwa na majanga mazito huko ambako alikuwa ameenda. Jua lilizama bila Adnan kutokea. Watoto walikuwa wanaanza kuhisi njaa. Ndipo sasa Nusura akamshika shangazi mkono na kumwambia, "Shangazi, nasikia njaa." Mudriki alimshika mdogo wake na kisha kumwambia, "Shangazi ni kipofu mdogo wangu, hawezi kupika, tumsubiri kaka tu arudi kusudi atupikie." Maskini walisubiri mpaka saa 2 za usiku. Adnan bado hakutokea kabisa. Ndipo Mudriki sasa alimuongoza shangazi yake na kurudi nyumbani. Walifika nyumbani, Mudriki alibidi awashe jiko la mkaa kusudi aweze kumpikia mdogo wake Nusura, maana alikuwa ameshaanza kulia mara baada ya njaa kumwandama. Mudriki kwa umri wake kupika ilikuwa ni bado sana, alikuwa hawezi. Lakini kutokana na maisha kuwa magumu, ilibidi tu apike, japo alikuwa ametoa ugali ukiwa mbichi, lakini ilikuwa ni vile vile tu. Alipua ugali, lakini hawakuwa na mboga. Walimsubiri kaka yao huenda atarudi alete mboga, lakini masaa yalikuwa yanazidi kwenda hadi saa 4 za usiku kaka alikuwa hajarudi. Mudriki sasa ilibidi achukue ugali pamoja na chumvi. Walikula vile vile tu, wakanywa na maji, walilala mara baada ya kusubiri sana kaka yao arudi, na yeye hakurudi. Usiku ule ule pia ndipo Juma, Kevin pamoja na Danieli walikutana katika maeneo ya Kinyerezi, mahali ambapo alikuwa anakaa Juma. Kevin akamwambia, "Pikipiki ambayo umenipatia kazi niibe ndio hii hapa. Kwa hivyo nahitaji pesa yangu." Juma alicheka tu mara baada ya Kevin kuzungumza vile. "We Kevin kweli kiboko yani. Imekuwaje sasa huko mpaka ukafanikiwa kuichukua?" Basi Kevin aliwaeleza kila kitu kama ambavyo ilikuwa. Yule dogo bana niliona alikuwa analeta ubabe. Nikampitisha msumeno shingoni pale pale, sasa sijui kadedi ama ni mzima. Juma alitikisa kichwa na kusema kwamba safi sana. Kama imekufa basi haina shida kabisa. Shida yangu mimi ilikuwa naichukua ile nyumba tu. Na hii pikipiki sasa ni yangu. Nilinunua mimi kwa pesa yangu mwenyewe na kisha kumpatia mkataba hadi nani. Kwa kuwa mmeiba na mimi ndio nimewatuma mfanye hivyo, basi mimi nawapatia 700,000 kila moja. Alafu pikipiki hii nitaiuza kwa watu wengine, ama mnasemaje? Kevin pamoja na Danieli walitikisa kichwa kwamba hamna shida. Tunakusikiliza tu mkuu. Juma alitulia kidogo na kisha akawaambia, na kama itatokea huyo Adnan akapona, basi nitamfungulia kesi mahakamani kwamba akapoteza pikipiki yangu. Najua hana pesa yoyote ya kuweza kunilipa mimi, kwa hivyo lazima atoke kwenye ile nyumba. Wote walicheka na kisha Daniel akamwambia Juma, kweli wewe ni mtu wa faida sana yani, maana madili yako yanakuaga na faida kweli kweli. Basi waliagana usiku ule na kila mtu akarudi nyumbani kwake. Asubuhi ilifika. Nusura pamoja na Mudrik ambaye ni wadogo wake na Adnan walienda kijiweni na huko walikuwa wameongozana na shangazi yao ambaye huyu ni kipofu. Walienda tena kumuulizia kijiweni kaka yao Adnan. Walimkuta Hasani dereva bodaboda ambaye walimuuliza, kaka Hasani, umemwona kaka yetu Adnan leo? Maana jana hajarudi nyumbani. Naomba basi umpigie simu. Hasani aliwaangalia wale watoto na kuambia, nyi watoto na kipofu wenu, hebu ondokeni hapa, msinitie nuksi asubuhi asubuhi yote hii. Simu yangu haina vocha. Mudrik akamjibu Hasani, samahani kaka. Alimshika shangazi yake mkono kisha akamshika mkono mdogo wake pia. Waliongozana mpaka kwa rafiki yake Adnan ambaye huyu anaitwa Miki. Mudrik alikuwa anaamini kwamba kwa sababu leo ilikuwa ni Jumapili, basi lazima Miki atakuwa nyumbani tu. Ni kweli kabisa, walifika katika maeneo ambayo Miki alikuwa anakaa. Walimkuta nje ya nyumba yao akiwa anasikiliza muziki kwenye simu yake. Miki alivyoona aliita, vipi na kuona Mudrik, mnaenda wapi asubuhi asubuhi yote hii? Mudrik aliuliza vile. Mudrik mara baada ya kuulizwa vile akajibu, vipi kaka hajaja hapa nyumbani kutoka jana? Ama alilala kwako jana? Kabla Miki hajajibu chochote, Nusura alishika tumbo lake na kumwambia shangazi yake kwamba tumbo lilikuwa linauma. Tumbo lilianza kumuuma Nusura, maana jana walikuwa wamekula ugali ambao haukuwa umeiva vizuri na tena walikuwa wamekula tu na chumvi. Nusura alizidi kulalamika tu kwamba alikuwa anaumia tumbo. Ngoja kwanza basi nimpige simu yake. Miki alizungumza vile na alipiga simu. Simu ile ilikuwa inaita bila kupokelewa. Ina maana kwamba atakuwa wapi huyo? Alipiga tena simu ile Adnani, lakini mara sauti ya kike ikisikika ikiwa nasema, halo, za asubuhi dada. Miki alisalimia vile.
Safi, samahani, kama wewe ni ndugu ama unamjua kijana mwenye hii simu, basi tunakuomba ufike Mbezi Beach hospitali ya Masana. Huyu kijana ameletwa hapa jana akiwa hoi hadi sasa hivi hajazinduka. Miki alishtuka sana kusikia ile taarifa. Amefanyaje? Pale pale simu ilikata na Mudrik akauliza, vipi kaka, yuko wapi? Miki kabla hajajibu chochote alimwangalia tu Nusra ambaye huyu alikuwa amechuchuma chini na huku alikuwa amekamatia tumbo lake kwa mikono yake miwili akiwa analalamika kwamba linamuuma. Alafu muda ule pia anapata taarifa kwamba rafiki yake Adnan yuko hospitali na hajazinduka. Miki alikuwa ni rafiki wa karibu sana na Adnan, kwa hivyo alikuwa anaumia sana kuona watoto wadogo walikuwa analandalanda mitaani. Kwa hivyo alikuwa anaumia sana kuona kwamba watoto wadogo walikuwa wanalandalanda mitaani kwa kumkosa kaka yao. Kwa kina Miki maisha yalikuwa sio mabaya sana, yalikuwa ni maisha ya kawaida tu. Miki alifungua geti na kisha kuwakaribisha ndani watoto pamoja na shangazi yao ambaye huyu alikuwa ni kipofu. Aliwaingiza ndani, ndipo sasa Miki alipomkuta mamake alikuwa anamwagilia maua ambayo haya yalikuwa karibu kabisa na mlangoni. Mama Miki alisalimia na kisha kuuliza, vipi huu msafara wa watoto asubuhi asubuhi una usalama kweli hapa? Miki alimjibu mama yake, mama, najua nakupatia kazi nzito sana, lakini rafiki yangu Adina ni yuko Mbezi hospitali. Nimeambiwa kwamba amelazwa kutoka jana na hajazinduka. Hawezi kuamini kabisa mama, hawa watoto na shangazi yao wamelala peke yao kabisa. Na sasa hivi unavyowaona hapa ndio alikuwa anamtafuta kaka yao. Mama aliwaangalia wale watoto ndipo akamwona Nusra akiwa anashika tumbo. Mama Miki aliuliza, huyu mtoto mdogo mbona kashika tumbo vipi? Miki alishusha pumzi na kisha kumjibu mama yake, naomba msaidie tu mama, hamna namna. Hawa ni malaika, hawajui chochote kile ambacho kinaendelea. Wazazi wao wangekuwepo wala usingepata shida, lakini wewe waangalie tu, ngoja mimi niende Mbezi nikaone Adina amepatwa na kitu gani. Basi Miki aliwakabidhi watoto wale kwa mama yake, kisha yeye alitoka na kuelekea mahali ambako alikuwa ameambiwa rafiki yake Adina alikuwa amelazwa. Basi mama Miki alimpeleka Nusra moja kwa moja mpaka uani na kuwakaribisha ndani. Ndipo aliingia jikoni na kuwatengenezea chakula. Alikuwa anaamini kabisa kwamba hawa wote walikuwa hawajala. Alimpatia pia Nusra dawa za tumbo, kisha alimkorogea na ngano. Basi aliwapatia chai na chapati, walianza kula. Na kumudriki yeye alikuwa anampozia chai mdogo wake Nusra. Vile vile alikuwa anamshikisha shangazi yake chapati na kisha wote wakawa wanakula. Mama Miki aliwaangalia watoto wale jinsi walivyokuwa wanaishi. Machozi alianza kumtoka. Inauma sana, sikwambie mtu. Watoto kukosa malezi ya mama pamoja na baba, hakika walikuwa wanateseka mno. Miki alifika hospitali na kisha kuulizia Adina ni yuko wapi. Ndipo sasa kuna nesi mmoja alikuja akiwa ameshika simu ya Adina na kisha alimuuliza kwamba wewe ni ndugu yake ama ni rafiki? Mimi ni rafiki yake tu. Wazazi wake wako wapi? Nesi akauliza vile. Wazazi wake wote wamefariki, hata mwaka haujaisha. Anaishi tu na shangazi yake na vile vile shangazi yake huyo ni kipofu. Nesi aliguna tu na kisha kuuliza haraka haraka, ana kaka zake wakubwa ama dada zake? Miki alimwangalia tu nesi na kisha akamjibu, ana wadogo zake tu wadogo, yani mmoja na miaka 5 na mwingine ni mdogo kabisa na miaka 3. Nesi alishuka sana na kumwambia haya, twende ukamuone. Waliongozana tu mpaka wodi ambayo Adina alikuwepo. Ile mlango tunafunguliwa, Miki aliangalia upesi na kuona bandage kubwa shingoni. Miki aliingia na kisha kukuta Adina alikuwa na hema na huku alikuwa amefumba macho tu. Ina maana kwamba hajazinduka kutoka jana? Nesi alijibu kwamba ndio. Lakini aliletwa hapa na bajaji moja, wamesema kwamba wamemwokota tu mtaroni, amechinjwa na jambazi kisha akapora na pikipiki yake. Sasa tutafanyaje nesi? Mara daktari aliingia na kisha kuomba watoke nje wote kusudi mgonjwa afanyiwe vipimo. Miki alitoka nje kabisa na kisha kuanza kwamba kama Adina alikuwa amelazwa hospitali, ina maana kwamba pesa nyingi ilikuwa inahitajika na pikipiki ilikuwa imeibiwa. Je, Adina atakuwa na pesa ya kumkomboa hospitali? Miki aliwaza sana siku hiyo. Alikaa hospitali hadi jioni kabisa. Adina alikuwa hajazinduka, ndipo daktari akamwambia, nenda nyumbani tu, kesho njoo na wadogo zake waje wakae naye hapa, huenda fahamu zake zikarejea. Basi Miki hakuwa na pingamizi, akarudi nyumbani kama ambavyo daktari alikuwa amemwambia. Aliwakuta Mudriki pamoja na Nusra na shangazi yao wote wako macho tu wanamsubiri yeye. Ile Miki tu kurudi nyumbani, Nusra kauliza, mbona hujarudi na kaka, yuko wapi? Miki kabla hajawajibu watoto alienda mpaka jikoni, ndipo alimkuta mamake akiwa anaosha vyombo. Alimweleza kila kitu jinsi alivyokuwa ameona kule hospitali. Mungu wangu, ina maana kwamba huyo mwizi alikuwa anataka kumuua Adina ni kisa tu pikipiki?
Ndio alikuwa anataka kumuua. Miki alijibu vile, lakini mama daktari ameniambia kwamba niwapeleke wadogo zake kesho hospitali, huenda atarejea na fahamu. Mama Miki alishusha pumzi na kusema, sasa hii ni kazi nyingine, inabidi sasa wewe kesho usiende shule, wapeleke hospitali, mimi nitaenda kukuombea ruhusa. Vile vile na mimi nitapitia hapa Tabata shule ni kusudi kuombea ruhusa hawa watoto pia, lakini usiwaambie kwamba kaka yao ana hali mbaya. Basi Miki akarudi na kisha kuambia Mudriki, Nusra pamoja na shangazi, twendeni nikawaonyeshe kitanda mlale leo. Leo hamtaenda kwenu kulala kwa sababu Adina ni hayupo, sawa? Mudriki akauliza, kwani kaka yuko wapi? Miki alitabasamu kidogo na kisha kuzungumza, kaka yupo, kesho mnakwenda shule, itabidi niwapeleke mkamuone, sawa? Watoto waliitikia sawa, basi walienda kulala muda ule. Tukirudi sasa kwa Daniel, mke wake alikuwa amemfukuza. Basi alikuwa anamsubiri shangazi yake na Modric arudi kusudi aje amuingilie tena kimwili usiku. Lakini alikaa sana mpaka saa 6 hakuweza kabisa kuwaona. Ndipo alipompigia simu Juma. Ni halo Daniel, vipi? Sauti ya Juma ilisikika vile kwenye simu. Juma, yani nahisi nyumba nimeshachwa tayari, hawa watoto pamoja na kipofu wao wote waonekani. Sijui wamepotea hapa Dar es Salaam ama namna gani. Lakini sina uhakika sasa, si nilikuambia kwamba nina mpango wa kumfaidi huyu kipofu? Sasa leo hayupo kabisa mkuu. Juma alicheka sana na kisha kusema, sasa ndio inabidi uishi kibabe. Mke mwenyewe umemfukuza, basi wewe lala tu. Lakini Juma, kwenye chumba cha watoto kuna flat screen kubwa tu ya TV ambayo huwa hawatumii kabisa, sijui niibe tu nikauze, maana wameacha chumba wazi tu. Wakija kuniuliza nitawaambia kwamba mimi mwenyewe sijalala hapa. Juma alicheka sana na kisha kusema, hawa watoto hawataweza kabisa kukwambia chochote. Kevin si alikwambia kwamba yule kijana amepitisha msumeno shingoni mwake? Unahisi huyo bado atakuwa hai huyo? Wechukua kauze, pata pesa, nunua bangi, vuta. Basi waliagana na kisha kukata simu mara baada ya mazungumzo hayo. Daniel aliinuka na kisha kusukuma mlango wa chumba kile ambacho alikuwa anakaa hadi nani. Alichukua ile flat TV na kisha aliondoka zake na kwenda kuiuza. Siku iliyofuata Miki aliwapeleka watoto hospitalini. Ndipo sasa Mudriki alivyomuona kaka yake alikuwa amelala na huko bandeji kubwa ilikuwa imewekwa shingoni mwake. Alilia sana na huko alikuwa anamuita kaka yake. Basi Nusura naye mara baada ya kuona Mudriki alikuwa analia, naye pia alianza kulia. Walilia sana, lakini Miki aliwanyamazisha na kisha akawaambia, kaka yenu amelala tu, ataamka muda sio mrefu, sawa? Basi walinyamaza. Nusura alisogea kabisa karibu na kaka yake, alimshika mkono na alianza kuzungumza kwa hisia kali kweli kweli. Kaka, mbona umelala tu hauamki? Ona sasa sisi leo hatujaenda shule kwa sababu wewe umelala huku kwa watu. Kaka, nimemisi sana, uniendeshe kwenye pikipiki unipeleke shule. Amka basi uone Modric alivyoungua na moto, alivyokuwa anapika kaka. Amka kaka. Halafu kaka, jana hatujalala nyumbani, tumelala kwa mama yake na Miki. Nimejua kuhesabu vizuri kaka, ngoja nikuhesabilie vidole vyako. Nusura kaanza kuhesabia vidole vya kaka yake pale kitandani. 1, 2, alikuwa anahesabia vile mtoto Nusura mpaka 5. Jinsi Nusura alivyokuwa anahesabia na kushika vidole vyake ilikuwa inahuzunisha kweli kweli. Hadi nani taratibu alianza kutiririsha machozi. Alitamani sana kuzungumza lakini alikuwa hawezi kabisa. Alikuwa anahisi maumivu makali sana shingoni mwake. Nusura aliinuka na kisha kuzungumza. Kaka, basi sihesabii tena. Wewe hutaki kuamka. Ile tu Nusura anataka kuondoka, hadi na akamshika mkono. Miki alishuhudia kabisa tukio hilo. Alivyoona vile alitoka upesi na kisha kumwita daktari. Alienda kumwambia kwamba mgonjwa alikuwa ameamka, alikuwa amemshika mkono mdogo wake. Kweli kabisa daktari aliwahi na kisha kumkuta Adina alikuwa amemshika mkono Nusura na huko machozi alikuwa anamtoka. Nusura alizungumza tu. Sasa kaka, wewe unanishika mkono unalia kimya kimya tu. Hautaki kuamka alafu unalala kwa watu. Mimi siongei tena na wewe. Niache tu. Maskini Nusura alikuwa anazungumza vile bila kujua kwamba kaka yake alikuwa na hali mbaya kweli kweli. Kwa kuwa alikuwa ni mtoto lakini hakuwa anajua kabisa hilo. Basi aliondoka na kisha kumshika mkono Modric na kumwambia, Modric, kaka hataki kuamka, ananishika tu mkono, twende tu turudi nyumbani. Modric alimkumbatia mdogo wake Nusura na kisha kumwambia, kaka, naumwa sana mdogo wangu, ndio maana hazungumzi.
Basi Modric alimfuta kaka yake machozi na kisha alitoka nje. Dokta alifanya matibabu mpaka jioni. Adnan alianza kuzungumza kwa mbali. Alikuwa anazungumza kwa shida maana shingo yake bado ilikuwa inauma. Basi zile katika siku tatu ndio Adnan sasa aliweza kuzungumza kidogo kidogo, na huku shingoni alikuwa ameshonwa nyuzi. Adnan sasa ilibidi aendelee kukaa pale hospitali kusudi apate matibabu. Alikuwa anaendelea tu kutibiwa na huku akina Modric wao walikuwa wanaendelea kukaa kwa kina Miki. Miki ikawa kila siku anawapeleka shule na kisha naye ndio anaenda shule. Mwezi mzima ulipita. Ndipo sasa Adnan aliruhusiwa kwenda nyumbani. Mama Miki alijitolea kumlipia pesa zote za matibabu kule hospitali kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba Adnan alikuwa hana baba wala mama. Ile Adnan tu anarejea nyumbani alipokelewa na ndogo zake kwa furaha kweli kweli. Alikuwa bado ana kidonda shingoni, lakini alikuwa anazungumza vizuri tu. Adnan aliwachukua dogo zake kusudi warudi nyumbani. Ni kweli walirudi, lakini walikuta chumba kilikuwa na kigodoro kimoja tu. Yaani magodoro yale mawili yote Daniel alikuwa ameuza, na TV yote pamoja na kabati vyote alikuwa ameuza pia. Adnan alivyoona vile vitu kule chumbani havipo, akarudi pale sebuleni na kumkuta Daniel na kisha kumuuliza, Daniel, wewe ni mpangaji tu katika hii nyumba. Ni nani ameiba TV pamoja na godoro na kabati? Ama umevihifadhi wapi hivyo vitu? Daniel aliinuka na kisha kumwagia maji Adnan usoni. We kichaa nini? Kwa hivyo mimi ndo mlinzi wa hii nyumba, si ndio? Ulivyoondoka vitu vyako ulimkabidhi nani? We bwege nini? Alafu dogo nakwambia usiniulize maswala ya kijinga, sawa? Nitakutia vibao sasa hivi mimi. Daniel alizungumza vile na kisha kuzima TV na kisha aliondoka zake. Hadi nani ya kumkabidhi mtu yoyote vitu vyake ndio. Akarudi ndani kwenye sanduku lake ambalo hili alikuwa amehifadhia pia picha ya marehemu baba yake na mama yake. Alikuwa anataka angalia ile picha ambayo alikuwa amepiga wazazi wake wakiwa wawili. Akiwa anaiangalia ile picha, mara Modric akaingia ndani na kisha kuuliza, kaka, tunaenda kumsalimia mama mdogo Joy, tunarudi muda sio mrefu. Adnan akamwangalia tu mdogo wake na kisha akamwambia, sawa, nenda tu mkamsalimie tu, maana muda mrefu hajawaona, lakini mrudi haraka, sawa? Modric alitoka na kisha kumwacha Adnan peke yake tu. Alishika ile picha ya wazazi wake na kisha alianza kuzungumza nayo. Baba na mama, aliita vile Adnan. Hebu tazameni basi mateso ambayo ninayopitia mtoto wenu. Mama, una shingoni nimenusurika kifo mimi. Ni kwa nini baba na mama hamtaki na mimi niwafuate huko mliko? Maisha yetu yanazidi kuwa magumu kadri siku zinavyozidi kusogea. TV ulionunua baba, ona sasa leo imeibiwa. Godoro pia ambalo baba ulinunua, ona sasa leo pia limeibiwa. Ni kitu gani kinaenda kutokea baba hapa duniani? Hebu niambie. Adnan alikuwa analia sana na huku alikuwa anazungumza. Alipochoka akarudisha ile picha kwenye begi na kisha alitoka nje. Lakini ile tu anafika mlangoni alikutana na Juma. Juma alikuwa ameongozana na askari wawili. Alifika na kisha kumsalimia Adnan. Vipi, habari za siku kijana, mbona hatuonani? Adnan alikaa kimya tu. Alivyoona polisi akashtuka mno. Alikumbuka siku polisi walivyokuja kutoa taarifa kwamba wazazi wao walikuwa wamepata ajali. Leo tena polisi walikuwa wamekuja wakiwa wameongozana na Juma. Salama tu, shikamoo, alijibu vile Adnan, ni kwa sababu wote walikuwa wamemzidi umri. Juma alicheka sana kwa dharau. Kijana, mwezi mzima umepita hujaleta pesa yangu ya pikipiki hata senti moja, na tena umeondoka bila hata kuniaga. Kwa hivyo nataka pikipiki yangu mimi, sina mjadala. Pale Adnan ndipo alipohisi kwamba dunia ilikuwa na mkosi. Ikabidi amwambie Juma, inabidi tutafute muda tuzungumze, maana yaliyonikuta ni makubwa sana. Kiukweli Juma alitabasamu tu na kisha kujisemea moyoni, we mtoto huwezi kabisa kushindana na mimi. Juma alinyosha mkono kuashiria kwamba alikuwa anahitaji pesa za mwezi mzima ambazo hizi Adnan alikuwa hajapeleka hesabu kwa bosi wake huyu. Adnan akajibu, sina pesa yoyote ile hapa. Na hapo unavyoniona jana ndio nimetoka hospitali ambako nimelazwa mwezi mzima. Juma alizungumza kwa nguvu mara baada ya Adnan kujibu hivyo. We Adnan, pikipiki yangu iko wapi sasa nakuuliza? Adnan ilibidi sasa amshike mkono kusudi wazungumzie pembeni, amweleze kwamba pikipiki yake ilikuwa imeibiwa. Lakini Juma alikataa kabisa na kuamuru polisi wamkamate Adnan. Polisi, kamateni huyo, kapoteza pikipiki yangu, ataenda kujieleza kituoni huyo. Adnan alichukuliwa pasi na kuaga wadogo zake na kupelekwa kituo kidogo cha polisi Tabata shule.
Juma naye pia alienda kituoni kusudi akapewe pikipiki yake. Lakini Juma huyu huyu ndiye aliyemtuma Kevin akaibe hiyo pikipiki na kisha akamrudishia Juma mwenyewe. Kweli dunia haina huruma kabisa. Tukirudi sasa nyumbani, Mudriki, Nusra pamoja na shangazi ile tu anarudi nyumbani hawakumuona kaka yao. Walimuita sana kaka yao kila kona, lakini hawakuweza kabisa kumuona. Ilibidi sasa warudi tena kwa Mama Miki. Kweli walimkuta Mama Miki akiwa anafua nguo. Nusra akauliza, Mama Miki, kaka amerudi tena huku? Maana nyumbani tunamwangalia hayupo. Mama alimwaga mapovu na kisha kuajibu, jamani Nusura wangu hata hajaja, ngoja nimpigie simu kwanza na muulize yuko wapi. Mama Miki alibonyeza simu na kisha kuweka sikioni. Wakati ule Adinani alikuwa kituoni anakabidhi simu pale kituoni kusudi awekwe seru asubirie kuhojiwa. Kabla hajamkabidhi askari simu ndipo simu ilianza kuita. Alimwomba askari apokee simu walau dakika moja tu. Halo Mama Miki, Adinani aliitikia vile. Vipi, uko wapi? Mbona Nusra na wenzake wanakutafuta hapa? Nipo kituo cha polisi mama, hapa Tabata shule, Adina alijibu vile. Mama Miki akauliza kwa mshangao ni kitu gani tena kilikuwa kimemsibu. Ghafla kwenye simu ile Mama Miki akasikia sauti ikiwa anasema, kata hiyo simu, dakika moja imeshaisha na uingie seru sasa hivi. Adina ni hakuwa anapiga mezi, alikata simu na kisha kumkabidhi askari. Alivua mkanda na kisha kumkabidhi askari vile vile. Mama Miki alishusha pumzi na kisha kuambia kina Modric, itabidi mkae tena hapa nyumbani. Kaka yenu ametoka kidogo Baadaye nitaenda kumleta, sawa eh? Basi aliwapatia kina Nusura matoi ya kuchezea na kisha shangazi yao alimpeleka sebuleni ya kakae. Aliwapikia chakula, alipomaliza alienda kituoni kusudi kusikiliza nini ambacho kimemsibu Adinani. Alikuwa anajiuliza maswali mengi bila kuwa na majibu. Tukirudi sasa kituo cha polisi, Adinani alianza kuulizwa maswali. Pikipiki umepeleka wapi? Nimeibiwa pikipiki na kujeruhiwa, nimeripoti polisi kituo cha Mtongani Kunduchi mwezi uliopita na walinipatia ruhusa ya kwenda kutibiwa. Mimi sihitaji kuelewa chochote askari. Hawa watoto wa siku hizi ni wajanja sana wa. Ukimpatia mkataba wa pikipiki tu anafanya miezi michache alafu anauza pikipiki, anakuja kukwambia kwamba nimeibiwa. Hiyo habari sihitaji kabisa mimi kuisikia. Adinani alizidi kujitetea kwamba alikuwa anaomba apewe ruhusa kutoka pale kituo cha polisi na pikipiki yake ataanza kumlipa kidogo kidogo. Lakini Juma alimwangalia tu Adinani na kisha kumwambia, hakuna cha kulipa kidogo kidogo hapa. Kwanza utanilipa nini wewe na kazi hauna? Wazazi hauna, ndugu wenyewe huna. Msaada niliokupatia pikipiki ujishikize uweze kuwalisha wadogo zako, eti leo unaniambia kwamba pikipiki umeibiwa? Haingii kabisa akilini hiyo. Nahitaji pikipiki yangu. Hauna pikipiki, leta hati ya nyumba. Ile nyumba yenu uiache. Mwisho. Wakati mahojiano hayo akiwa yanaendelea, Mama Miki naye alikuwepo na kisha kusikiliza chochote ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Alikuwa anatamani sana amsaidie Adinani, lakini hakuwa na pesa. Pesa ambazo alikuwa nazo ndio alikuwa amemlipia hospitali na nyingine alikuwa amelipa ada ya mtoto wake Miki. Mama alimwangalia sana Adinani na kisha kumwambia, haina namna. Kama Juma ambaye tunamjua kwamba alikuwa ni rafiki mkubwa sana babako marehemu ndio anakudai pikipiki kwa nguvu namna hii, basi mwanangu usiumie. Tuweke mzamana wa hati ya nyumba kwa mwezi mmoja. Tusipopata hiyo pesa basi hiyo nyumba ataichukua tu, na tukipata hiyo pesa basi tutamlipa. Juma alicheka sana na kisha kuzungumza, sihitaji mwezi mmoja, nawapatia wiki moja tu, mkikosa, yani akikosa hiyo pesa ndani ya wiki moja, nyumba naichukua, sina mjadala mimi. Polisi walikubali makubaliano hayo. Ndipo sasa Adinani alienda kuchukua hati ya nyumba na kuipeleka polisi kusudi ajiweke mzamana kwa wiki moja. Asipopata ile pesa basi nyumba ndio ilikuwa inachukuliwa na Juma. Basi zile katika siku mbili na kwa Adinani hajui kabisa pesa atapata wapi. Pesa ya kula yenyewe pia alikuwa anasaidiwa na Mama Miki. Sasa hiyo pesa ya kulipa pikipiki atapata wapi? Adinani hakupenda kabisa kukaa hivi hivi. Aliamua kutoka na kisha kutafuta kibarua. Ndipo sasa alienda kuomba kufanya kazi kwenye banda moja la chips kwa Mama Amina. Kibanda chao kilikuwa jirani kabisa na baa ya KB ambayo hii ipo maeneo ya Tabata. Alianza kufanya kazi hapo akiwa analipwa shilingi 4,000 kwa siku moja, na Adinani alikuwa anaona kwamba kwake ilikuwa ni pesa kubwa. Alichokuwa anajali yeye ni kwamba alikuwa anaweza kununua unga ili kusudi kuwapikia wadogo zake chakula. Kwa kuwa alikuwa anaenda kwenye banda la chips saa 2, basi alikuwa anaamka mapema sana na kisha kuwapikia wadogo zake chakula ili kusudi wakirudi shule wapate chakula.
Na kama watakuta kimepoa basi Mudrik anawasha jiko na kisha na kipasha chakula hicho na kisha wanakula. Alikuwa anafanya vile kwa siku 6 mfululizo. Ndipo ilipokuwa imebakia siku moja ya 7, kama Adnan atakuwa hajapata ile pesa, basi nyumba inakuwa rasmi kabisa mali ya Juma. Siku hiyo Adnan alienda kazini akiwa anawaza ataipata wapi pesa ile. Ndipo sasa Mama Miki alimpigia simu na kisha kumwambia kwamba alikuwa amepata milioni 2. Nimekopeshwa tu na ndugu zangu, kwa hivyo tutawalipa na hiyo 150,000 iliyobakia tutaomba tu siku 3 watuongezee kusudi tuitafute, sawa eh? Umesikia Adnan? Adnan alijibu tu na huku machozi alikuwa anamdondoka kwamba alikuwa anampatia mzigo sana mama huyu, Mama Miki. Yaani alikuwa amekopa kwa ndugu zake kwa ajili yake yeye. Adnan aliumia sana, ndipo aliendelea tu na kazi ya kumenya viazi vya chips. Tukirudi sasa kwa Daniel, walikutana na Juma na kisha walianza mazungumzo. Umesema kwamba na uhakika kwamba Adnan anaweza kuipata milioni 2.5? Juma aliwaza na kisha kujibu, nina wasiwasi anaweza kuipata kwa sababu yuko karibu sana na mama mmoja hivi anaitwa Mama Miki. Huyo mama sasa anaweza kumpatia hiyo pesa kusudi ya komboe hati ya nyumba. Tusipotumia akili basi nyumba inaweza kurudi mikononi mwao. Ni maneno ambayo Juma alikuwa amezungumza wakati ule Daniel alikuwa ni maneno ambayo Juma alikuwa anazungumza na Daniel muda ule. Daniel aliwaza na kisha kumshika bega Juma. Sikia nikwambie kitu Juma. Huyu mtoto mdogo tu hawezi kuendesha akili zetu kama hivi. Sasa sikiliza. Hawa dogo zake nataka niwawekee sumu kwenye chakula wote wafe kabisa. Maana naonaga Aida na napika asubuhi na kisha naweka kwenye hotpot pale pale nyumbani. Halafu hivi vitoto sasa vikirudi shuleni vinakula. Mimi nataka niwawekee sumu hata wakifa potelea mbali kabisa. Kwani tumeanza kuua leo sisi? Juma alicheka sana na kisha kusema, kweli Daniel una akili sana. Hebu kafanye hivyo basi kabla hujarudi leo. Daniel aliangalia simu yake na kisha kukuta ilikuwa ni saa 4. Aliagana na Juma na kisha alienda moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha Adnan. Shangazi alikuwa hayupo siku hizi kwa sababu alikuwa anakwenda kushinda kwa Mama Joy. Daniel alikuwa na ufunguo bandia. Alifungua mlango na kisha aliingia. Aliangalia kwenye kameza kadogo na akaliona hotpot. Alifungua na kisha kukuta wali. Daniel alitabasamu na kisha kujisemea tu, watoto sasa inabidi muende aliko mama yenu pamoja na baba yenu. Aliweka sumu kwenye chakula kisha alifunga mlango na kuondoka zake. Siku hiyo Miki alitoka shuleni mapema. Alipitia shule ambayo alikuwa anasoma akina Mudrik na alikuta walikuwa wameruhusiwa. Aliwachukua watoto hao na kisha kuwapeleka nyumbani kwao na kisha aliwapatia chakula wakala. Walipomaliza tu kula aliwaogesha na kuambia kwamba walale na leo watashinda nyumbani hadi watakaporudi jioni. Vile vile Miki alienda kwa Mama Joy, alimchukua shangazi ambaye ni kipofu na kisha alimpeleka nyumbani kwao pia, naye alimpatia chakula na kisha kumwambia, nimeota ndoto mbaya sana usiku, kwa hivyo leo naomba msiende nyumbani. Shangazi kwa kuwa ni kipofu aliuliza, ndoto gani umeota Miki? Miki alishusha pumzi na kisha kujibu, leo nimetoroka shule kwa sababu ya hii ndoto. Na mimi na kawaida moja kwamba nikiota ndoto tu lazima itokee kweli. Sasa leo nataka nizuie isiweze kutokea. Jana nimeota kuna mtu amewateka kina Mudrik mara baada ya kutoka shule na kisha aliwapeleka kwenye jengo moja na kuwachinja. Shangazi alicheka sana na kisha kuzungumza, kweli ndoto yako ni ya uongo kabisa bwana Miki. Miki aliguna na kisha kuzungumza, sikiliza sasa shangazi, saa 8 usiku nikaota tena kwamba kuna mtu ameweka sumu kwenye chakula. Sasa Nusura pamoja na Mudrik wakala hicho chakula wakafa hapo hapo. Shangazi aliguna na kisha kuzungumza, huenda akawa ni kweli. Je, huyo mtu kwenye ndoto ambayo umeota unaweza kukumbuka sura yake? Miki alikumbuka ile ndoto na kisha kusema, hapana, alikuwa amefunika uso wake kwa hivyo sijamfahamu. Tukirudi sasa mida ya saa 8 mchana, Danieli ndio alikuwa anaenda pale nyumbani akiamini kwamba wale watoto walikuwa wameshauawa na sumu. Ile tu anafika alikuta mlango umefungwa. Ndipo alizunguka nyuma ya nyumba na kisha alikuta dirisha liko wazi. Daniel alichungulia kwenye meza, alishangaa sana kuona kwamba nyau wawili wakubwa wamekufa pale pale na lile hotpot lilikuwa wazi vile vile. Bila shaka wale paka walikuwa wamekula kile chakula kilichokuwa na sumu na kisha wakafa. Daniel aliogopa sana, ndipo aliondoka katika eneo la nyumbani upesi. Wakati ule pia Miki alikuwa anakwenda mahali ambapo Adnan alikuwa anafanya kazi ya chips na alienda kumsaidia. Oya Miki, naona umerudi shule mapema leo. Miki alicheka na kisha kuzungumza. Ni kweli kabisa nimerudi mapema, nimewachukua kina Mudrik na shangazi yao pia wako kwetu kule. Alizungumza vile Miki.
Ni vizuri sana umechukua, maana leo Jumamosi hapa wateja wanakuaga wengi sana, kwa hivyo kurudi nyumbani saa 8 ama saa 7 usiku hivi. Halafu pia nakuwa na hofu sana watalalaje wenyewe kule peke yao. Miki alimwambia, basi wewe fanya kazi zako tu fresh, leo watalala kwetu, halafu kesho utawachukua. Hadi nani alimwambia, fresh ndugu yangu, umekuwa ukinisaidia sana vitu vingi sana rafiki yangu. Basi Miki naye alishiriki kumsaidia kumenya viazi na huku alikuwa anapiga stori za huko shule za hapa na pale. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 3 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Naitafuta Furaha Yangu. Mimi naitwa Felix.